Kuna taarifa ambayo ilipostiwa mchana inasema kwamba uongozi wa Yanga wamepeleka malalamiko kwenye kamati ya nidhamu ya Yanga juu ya makosa ambayo amefanya Feisal Salum. Ni makosa kama matano hivi, lakini jioni hii Feisal Salum ameposti taarifa ambayo inasema kwamba anaomba michango kutoka kwa wanachama, watu ambao wanampenda na watu ambao wanapenda kipaji chake, kubwa zaidi aweze kuliendesha ile jambo kwenda kasi. Nikasema wacha nikupigie simu mmoja kati ya watu ambao wapo karibu kwenye uongozi wa Yanga na mmoja kati ya watu ambao wanafahamu mengi kwenye masuala mazima ya mpira.
Hakuna ndugu yangu, mimi sio karibu kwenye uongozi wa Yanga.
Kauli yako ni ipi?
Barua maagizo hao wametoa viongozi wa Yanga mchana, nimeyasikia Feisal posti yake jioni ya leo, nimeiona kwenye nusu saa iliyopita, nimeiona yote, nimesoma, nimeelewa viongozi wa Yanga niliwasikiliza mchana, nimeelewa sakata linaendaje, ila sakata sasa linalonichanganya ni la bwana mdogo. Bwana mdogo kila siku akiona mechi za Yanga kubwa kubwa lazima ayazue ya kuyazua. Sasa hatujui kwamba ni anatumwa anaomtuma au ni yeye mwenyewe ndo moment zinakutana hivyo na mechi kubwa za Yanga au la, ila zinakuwa zina mashaka. Kwa nini mechi kubwa za Yanga yeye anazua kuyazua? Leo anaomba michango. Kweli ni Feisal ni mchezaji wa kufikia kuomba michango kweli, wewe unavyoona ndugu mwandishi?
Na mimi ndo nikataka nifahamu kwa Feisal ni mtu ambaye anataka aombe michango na gharama ipoje labda kupeleka CAS malalamiko yake.
Mimi ninachojua ili kesi yoyote kutoka shirikisho la mpira Tanzania kwenda mahakama ya kimasuluhishi ya kimichezo lazima jambo liwe confirmed na mamlaka ya mpira ya nchi husika. Kwa hiyo kesi haiwezi ikaenda CAF bila kuwa confirmed kwenye shirikisho la mpira wa Tanzania TFF na pesa taslimu zisizopungua milioni 100. Kwa hiyo sasa hata kama ni pesa anachangisha, idhini ameipata TFF, TFF amebariki jambo lake hilo kesi kwenda CAF, au yeye ameamua kujichukulia tu maamuzi yake na kwenda CAF au kuwachangisha Watanzania.
Kwenye baadhi ya malalamiko yake anasema kwamba kama TFF wameshindwa kumpa haki, labda yeye hajatarajia tena wala hajasubiri kuona kupata barua kutoka TFF, ndio maana ameamua hivi.
Sidhani kama TFF watashindwa kumpa haki Feisal. Feisal unajua mchezaji wa Kitanzania, mchezaji mzawa, TFF wenyewe wana matumizi naye kwenye Taifa Stars. Sasa hii inakuwaje wanashindwa kumpa haki yake ya yeye kuonyesha alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu kucheza mpira, wao waendelee kumfungia vipingamizi? TFF wako pale kusimamia sheria, mikakati na kanuni zilizowekwa. Wao ni baba wa soka Tanzania, kwa hiyo lazima wasimamie. Wakivunja wao wageni itakuwaje? Kwa hiyo mimi nadhani TFF na kamati zao, mimi naamini zile kamati ni kamati safi ambazo zilikuwa zina tume nyuma yake. Kwa hiyo nadhani kama kingetokea shida tu wangetuambia, ila kwa sababu maamuzi hayako upande wake, ameamua yeye kwenda CAS. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kwenye mahakama yake ya kichwa chake na wanasheria wake, kama wanaona kuna sehemu ameonewa, ni wao kwenda CAS. Lakini CAS huko wanapoenda wataulizwa kibali, confirmation za TFF kabla hata ya hiyo pesa wanayochangisha kukamilika.
Lakini tukirejea kwenye malalamiko ambayo Yanga wamepeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu, unahisi yote Feisal Salum yanamkuta kuwa ni mwenye hatia?
Ya, ni mwenye hatia kwa sababu yani hatia inaanzia kwenye mkataba wa Feisal. Mkataba wa Feisal unaonyesha ni mwajiriwa kwenye taasisi ya Yanga. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi yeye anashindwa kuwa na mahudhurio hayo chanya kwenye taasisi. Taasisi inaifanya kila jitihada za kumuingizia mshahara wake. Nadhani jana ulisikiliza mahojiano ya rais wa Yanga Engineer Hersi. Anakwambia Feisal wanamuingizia, wanamfanyia deposit ya salari yake kila mwezi mpaka mara ya mwisho amemfanyia Januari, ila kuanzia Februari hapo ameingiza akaunti na goma kuingia pesa. Amejaribu kuwapigia watu wake wa karibu, Feisal mwenyewe, kuuliza tatizo ni nini, lakini hawajafanikiwa, hawapokei simu, hawajibu email. Ina maana uongozi kama uongozi wa Yanga unafanya kila kitu ambacho kiko kwenye contract, any part of the contract wanakuwa wanaishughulikia, ila sasa mwajiriwa mwenyewe wa kwenye taasisi yeye ndo hana mahudhurio mazuri, kwa mfano ya kureceive mshahara wake, kuhudhuria kazini. Kwa hiyo bado shida inakuja tu kwa Feisal kwenye mazingira tu ya kuangalia juu juu. Mimi na wewe hatukuwepo anaposaini mkataba au mkataba hatukujua umefunga wapi, maana ukupostiwa mtandaoni au ukuwa kwenye PDF kwenye group za WhatsApp za michezo. Kwa hiyo mkataba bado unabaki ni kwa yeye na Young Africans, na yeye mwenyewe anathibitisha na mkataba na Yanga, maana kwa kusema tu nataka kuvunja mkataba na Yanga, hilo ni jambo linalodhihirisha kwamba alishaingia mkataba na Yanga mpaka huo mwaka unaosadikika ni 2024. Kwa hiyo ina maana kwenye mazingira tu ya kawaida tunajua Feisal ana mkataba lakini hautumii mkataba wake. Kwa hiyo bado hapo tuko upande wa Yanga kwamba Yanga wanatimiza wajibu lakini Feisal hatimizi wajibu, kabla ya kuangalia vipengele vya kuvunja mkataba, mambo mengine hayo ndani ya mkataba zaidi.
Hili la kufunga akaunti yake kutokupokea mshahara wake linaleta picha gani? Nini ambacho huenda kimetengenezwa hapa? Feisal amefanya kwa makusudi ama huenda kuna hitilafu imetokea?
Mimi sidhani kama Feisal anafanya kwa makusudi, ila watu waliokuwa nyuma ya Feisal ndio wanakuwa problem, kwa sababu Feisal kipindi anavunja mkataba aliitumia klabu ya Yanga pesa zisizopungua milioni 120 za kuvunja mkataba. Au kama leo miezi minne anatuomba hela ya kwenda CAS milioni 100. Kwa hiyo ina maana watu waliokuwa nyuma ya Feisal wanamlaghai kijana huyo, mwisho wa siku nao wao wamechoka kumlaghai, wanaona pesa zao zinaenda bure. Issue ya Feisal haisucceed, wameamua kujitoa, sasa wanaanza kuondoka mmoja mmoja, wanamwachia kijana. Sasa kama walikuwa na milioni 100 ya kuingiza kwenye akaunti ya klabu na klabu ikairudisha hela ya kuipokea, hizo milioni 100 zimeenda wapi? Mbona tunaona Feisal alikuwa na graduate changes, wamemlipia tiketi za ndege kwenda kufanya mazoezi Dubai, wamekuwa na training session kule Dubai karibu wiki mbili. Ni gharama hizo wametumia. Kwa hiyo nataka kuniambia leo milioni 100 ya kwenda kasi na washinda, unless labda wameshaondoka, wameona jambo alisucceed, wameamua kumwachia bwana mdogo. Kwa hiyo mambo yako hivyo, waliokuwepo nyuma ya Feisal ndio wana matatizo, ila sio Feisal.
Ukiangalia shitaka namba 5 linasema ni kuanza mazungumzo na kuhamia klabu nyingine wakati mkataba wake ukiwa upo hai. Kuna klabu gani ambayo imemfuata hapa? Kuna lolote ambalo ushawahi kusikia wewe kwa nafasi yako?
Ya, unajua mpira wa Tanzania una rumors nyingi, tetesi ni nyingi, kila kitu ni kipo, yani kinafahamika. Hata wewe nadhani hizo tetesi za yeye kusikia amesajiliwa na Azam FC nadhani pia ulishawahi kuzisikia. Hatujui mimi na wewe na watu baadhi, hata hao viongozi wa Yanga ni wanaandika tu inasadikika. Sio kwamba kulikuwa kuna maongezi official yanayoonyesha hivyo. Kwa hiyo bado inasadikika ni Azam FC, na sisi tunaamini Azam FC ni klabu ambayo imejipambanua kwenye resources, iko vizuri, kwenye mikataba iko vizuri. Kwa wale waje mezani, waje tu kama ni wao, waache kumtesa kijana. Kijana hajafikia level ya kuomba michango mitandaoni sasa hivi na kupata comments za aibu vile kwenye page yake ya Instagram na kote alipoposti mpaka Twitter. Wakae tu, mimi sidhani kama klabu kama Azam itakosa milioni 200, itakosa milioni 150 za wao kuja kumchukua bwana mdogo kutoka kwenye mkataba wake uliokuwa active sasa hivi Yanga na kuuhamisha kupeleka viunga vyao vya Chamazi. Kwa hiyo kama ni wao waje, kama ni wengine pia wako kwenye mkumbo waje tu wachukue. Uzuri rais wa Yanga ameshasema wana nanili option tatu, aje aendelee kuitumikia klabu kama mkataba unavyosema, aje aongeze marupurupu ambayo yeye anadhani kama alikuwa yastahili kuwepo Young Africans, au hiyo ya tatu ya kuja klabu inayomtaka ije iongee na waajiri wake. Kwa hiyo yeye akizingatia hivyo vitatu, sidhani kama atakuwa anateseka anatapatapa. Kwa hiyo hao wanaomsimamia yeye mwenyewe, mama yake ambaye amekuwa anamtanguliza mbele kwenye maandiko yake, ni wakati sasa sahihi wa yeye kumshauri aje kuongea na klabu, wakae wayamalize, kama ni kuondoka, ni kurekebisha, ni kuendelea kuitumikia mkataba, vyote kwa pamoja.
Tumalize na hii. Mmekuwa na malalamiko washabiki wa klabu ya Yanga, mnasema kila panapokuwa na mechi kubwa ya Yanga Feisal anazua jambo. Hili limekaaje na unahisi linasababishwa na nini hasa?
Ya, ndio maana nikakwambia labda ni scenario mbili zinazokutana wakati mmoja, au linasababishwa na watu waliokuwa nyuma ya Feisal au Feisal mwenyewe. Kwa sababu haiwezekani mechi dhidi ya Rivers alizua jingine. Kwanza ilianza mechi ya Monastir, alizua analishwa ugali na sukari, mama yake mwenyewe kwenye interview kule Zanzibar, tukamsikiliza tukatulia. Ikaja mechi ya Rivers United akawa anadai kwamba Yanga yeye walikuwa wanamtesa, mshahara wanamcheleweshea. Kupewa trending kwa sababu kila mtu alikuwa anajua situation ya Feisal, alikuwa analipwa kwa wakati na kulikuwa hamna scenario ya mchezaji wa Yanga kulalamika anacheleweshwa mshahara. Kwa hiyo jambo lake lile alikuwa na mantiki. Ikaja mechi ya Marumo, nadhani ulikuwepo, rumors zilikuwa zinaendelea, Feisal hivi na hivi, akajaribu kuteka attention mpaka kwenda kupiga picha na Clatous Chota Chama, kwamba kuanza kutufikirisha kwamba tutawaza kwamba Feisal anaenda kwa watani, lakini bado still tuliendelea kufocus na mechi yetu. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo wa matukio yake kabla ya siku mbili au siku tatu kuelekea mechi yoyote ya Yanga kubwa. Kwa hiyo yeye kama ni ajenda zake hizo sawa, kama ni mchango, kila laheri kwa wataomchangia na hivyo kwenye mambo yake. Siwezi nikamwombea mabaya kwa sababu bado na yeye ni mtafutaji kama.